Masailo, nilishakuonya mara nyingi sana, achana na hii vita, lakini hukutaka kusikia. Leo nitakuua na huyu mtoto mimi naondoka naye, hutompata ng'o.
Hapana, hapana. Mwache. Sarwat!
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Nadhani ni usalama wako Hidaya. Sultani alinituma mimi nije nikuue. Na hakunituma peke yangu. Alinituma mimi pamoja na Hadija. Lakini mimi Hadija nikamwambia asije huku. Nikaja mimi. Na ndio maana nakwambia ili wewe uwe salama, nipatie mtoto nirudi naye ujinini, alafu wewe ubaki duniani. Kwa hiyo nenda kamchukue mtoto.
Sawa, mimi nimekuelewa, lakini unanihakikishia vipi usalama wa mtoto wangu kwa kiwa ujinini?
Hidaya, kwanza hebu niamini. Laiti kama ningekuwa roho mbaya, ningesema tuje na akina Khadija tuweze kukuua. Lakini nimefanya hisani, sijataka wewe ufe. Nafahamu namna unavyompenda mwanao na najua inauma kumwacha, lakini huna namna. Kwa sababu kama utaondoka naye popote utakapokuwa, sisi tutajua tu mtoto yuko wapi. Kwa hiyo wewe ili uwe kwenye usalama, na ndio maana nakwambia mtoto mwache, wewe baki duniani. Hebu niamini mwanao atakuwa salama tu. Na nakuhakikishia nitakuwa nakupa taarifa za mwanao mara kwa mara, ili mradi moyo wako uwe na amani na furaha. Najua namna unavyompenda mwanao.
Sawa, kama ndio hivyo mimi nimekuelewa.
Sultani ibn Sultani, mkuu wetu mtukufu, tupo hapa tumekuletea taarifa njema. Nina imani utaifurahia. Habari ambayo tumekuja nayo ni kwamba tayari Hidaya tumekwisha muua.
Safi sana. Safi sana kwa kazi mlioifanya. Na waamini mmetekeleza maagizo yangu. Nasema hivi, kwa hiki mlichokifanya sitowasahau katika maisha yangu yote. Na nawaahidi na waandalia zawadi nono sana juu yenu. Asanteni kwa kile mlichokifanya. Hidaya, nenda kanisalimie. Asante sana Salimia. Asante sana Hadija. Mmenifanyia kazi kubwa sana.
Vizuri sana. Natekeleza.
Nimefurahi sana kukuona tena Salmini. Vipi maendeleo ya mwanangu kwa alipo?
Ni kweli sura yako nikiitazama naiona yenye furaha sana. Lakini hichi nilichokuja nacho na imani kukisikia utakuwa na furaha zaidi. Najua kama roho yako tunayo kule. Kwani Shamira ndo furaha yako wewe.
Sahihi.
Shamira ndo pumzi yako wewe. Kwa hiyo nimekuja hapa kukwambia kwamba Shamira yupo salama wa salimini. Hana shida, hana tatizo, yupo sawa sawa kabisa. Kwa sababu nilikuahidi kwamba nakuwa nakupa taarifa za Shamira, hivi nimekuja kukupa taarifa kwamba Shamira yupo salama.
Asante sana. Na mimi nashukuru sana kama ulivyoniahidi kwamba utakuwa unakuja kunipa taarifa, nashukuru sana. Uendelee hivyo hivyo. Labda nikukumbushe kitu pia, ahadi yangu mimi iko pale pale Salmini. Mnajua nyinyi tofauti na sisi. Nyinyi Mungu amewajalia huwa hamzeeki. Nina imani hata binti yangu akikua atakuta bado uko hapo hapo. Na ahadi yangu iko pale pale, atakuwa mkeo tu. Naomba nitunzie sana mwanangu.
Nina hamu na damu, nina hamu sana na damu.
Afadhali nimekuona Musomba.
Kuna nini tena?
Kakaangu ni kweli amefanya lile tukio. Yaani hapo unavyoniona nashindwa hata kuelewa yani. Nimechanganyikiwa. Naomba tumsaidie kakaangu.
Jambo lako ni gumu sana, tena ni zito, ila iko njia moja tu. Inahitajika mchanga wa eneo ambao kakako amefanya hilo tukio.
Switi, mambo unayafanya katika dunia hii wala hayaruhusiwi hata kidogo. Unaua watu ovyo. Sisi mpaka tuchokozwe, tufanyiwe ubaya ndio tuue, lakini unawaua watu wasiokuwa hata na hatia. Kweli Switi, sijapenda vitendo vyako unavyofanya, sijavipenda kabisa. Sisi kazi iliyotuleta moja, kumchukua Sarwat na kumrudisha kwenye himaya yetu basi, lakini sio kuua watu. Sitaki na sijapenda kabisa. Acha. Na kama utaendelea na mpango wako huo, Switi, utafutwa katika kazi yetu.
Sasa mimi nalijuaje jamani? Mimi sipajui.
Inapaswa ukamuulize kakako, yeye ndio anayejua wapi alikofanyia hilo tukio. La sivyo kakako hatopona. Hivyo mchanga ni jambo muhimu sana sana kuja hapa ili kakako apone. Hakuna njia nyingine tofauti na hiyo. Hiyo ndio njia pekee. La sivyo ukishindwa, basi umpoteze ndugu yako.
Mimi sitaki kumpoteza na ndio maana nikaja kwako.
Basi kama hutaki kumpoteza, fanya anavyokuagiza.
Basi sawa.
Sawa.
Fai.
Nisamehe sana Sultani, nisamehe sana mkuu wangu. Yote niliyotenda yafute kwenye moyo wako. Niko chini ya miguu yako na kuahidi sitorudia tena, na ili silifikishe nyumbani kwa wazee wangu, watanifungia. Naipenda sana dunia, binadamu mkuu.
Sawa, mimi nakusamehe, lakini usirudie tena vitendo kama hivyo. Mimi nina uwezo wa kuongea hata na wazazi wako, nikaongea nao, na kama utarudia kitendo hicho, nitawasiliana na wakuu wangu na nitawaambia wazazi wako, tutakufuta kabisa hiyo kazi.
Hapana mkuu, sitarudia tena.
Kama ukitaka kuua, ua wale ambao tuna ugomvi nao, kina Masailo, wale unaweza kuua, sio watu wengine. Haya, nimekusamehe, kaendelee na shughuli zako ulizopangiwa, sio vinginevyo.
Utawala wa duniani upo juu yangu, upo juu yangu, upo juu yangu.
Masailo, unanikumbuka?
Ndio nakukumbuka. Wewe si Hadija?
Kumbe kumbukumbu bado ipo. Baada ya muda mrefu sana leo tumekutana, ila leo ni mwisho wako. Yaani wewe una nguvu gani mpaka makombola yangu yakufikie? Wewe kunishinda mimi Hadija? Mimi sio Hadija yule, Hadija mwingine. Nitakuonyesha, nitarudi tena.
Hii imewezekanaje? Nini kilikuwa kinazuia?
Salamu aleikum shangazi. Shikamoo. Ah, huku ndo hivyo hivyo, sijui nyie huko.
Yaani shangazi wewe acha tu. Mimi mwenyewe hata sielewi hapa. Ndio nimeenda, lakini kule wenyewe ameniambia nikachukue mchanga. Huo mchanga wa eneo la tukio alofanyia. Na mimi sipajui shangazi. Hapo unavyoniona nimeshazunguka kila sehemu. Shangazi mimi nimechanganyikiwa. Yeye mwenyewe kachanganyikiwa. Ninachomuuliza anachokijibu anakijua mwenyewe.
Mina,
Nia.
Shangazi subiri nitakupigia. Hichi nini? Na wewe ni nani?
Huu ni mchango unaotafuta kwa ajili ya ndugu yako.
Itakuwaje, itakuwaje kushinda vita? Oh, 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 oh.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mimi ndo mtoto, mimi ndo mtoto.